Na sasa kwa heshima kubwa kabisa napenda kumkaribisha Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Mstahiki Omari Kumbilamoto, aje kutoa neno kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu Mstahiki Meya.
Kristo tumaini letu. Mhashamu Askofu Mkuu Thaddeus Christ, Balozi wa Papa nchini Tanzania, nitambue uwepo wa baba yetu mzee wetu Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Wahashamu maaskofu wakuu wote, waheshimiwa maaskofu, hususan maaskofu wapya, mzee wangu Heri na baba Askofu Stefano, washiriki wa mapadri wote, nitambue uwepo wa spika mstaafu mama yangu Anna Makinda, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa amani kaka yangu Sheikh Alhadi Musa Salum, nitambue uwepo wa viongozi wote na waumini wenzangu. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru kwa kunialika, lakini la pili kwa kuandaa hafla kubwa, hafla ambayo ni nzuri sana na hafla ambayo imeendana na siku ya amani duniani, ambapo siku ya leo tumewasimika maaskofu wetu wao wapya. Mungu awape umri mrefu na sia njema ya kuweza kuwatumikia waumini hawa na Watanzania hawa. Lakini nimefurahi kwa vile ni siku ya amani, mkamwalika mwenyekiti wa amani mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Alhadi Musa, na leo tumeazimisha siku ya amani. Natumaini kabisa maaskofu wapya upako umekuwa ni mzuri sana na kazi ya Mungu mtaifanya kwa baraka zilizokuwa kubwa. Lakini nimesimama hapa vile vile kumwakilisha mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kakaangu Amos Makalla. Alitegemea na alipenda sana ahudhurie shughuli hii, lakini majukumu yamekuwa ni makubwa kiserikali. Kwa hiyo akanituma nije kutoa salamu za pongezi kwa wateule wapya, na yeye ameahidi atakuja kuwatembelea ofisini kwenu, na Mwenyezi Mungu awabariki sana kabisa. Sisi kama serikali tunatambua mchango wa Kanisa Katoliki katika masuala ya kielimu, katika masuala ya kiafya. Hilo nisipepese macho, Baba Askofu, kwa kweli mnatusaidia sana sisi kama serikali kuwahudumia wananchi. Hongereni sana, Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Na wakati niko jirani pale na mamangu ana Makinda na shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Alhaji ananigusagusa ananiambia, mbona Kanisa Katoliki limekuwa na nidhamu kwa waumini wake sana. Kwa hiyo nikamwambia Sheikh Alhadi, nikamwambia watu kama hao ambao wamelelewa kwa kuwa na hofu ya Mungu, wakipata madaraka serikalini hawawezi wakawa mafisadi wala wezi. Kwa hiyo Baba Askofu, hilo nikasema hapana, nisiondoke pasipo kutoa pongezi zangu na za Sheikh Alhadi ambaye mwenyewe naye atakuja kuzungumza hapa. Kwa kweli tunawapongezeni sana, nimefurahika na tumefarajika sana, na tunaona kwa nini waumini wanakuwa na hofu ya Mungu pale kwenye jiji letu. Matunda kumbe nimeyaona, charity begins at home. Kwa hiyo malezi yote yale yametokea hapa hapa nyumbani kanisani. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini la mwisho ni la kiserikali. Baba Askofu, mkuu wa mkoa amenituma na mimi lazima kama mtumishi niliseme. Tuna tishio hili la COVID. Akasema mwambie Baba Askofu awatangazie waumini tuhakikishe tunachukua tahadhari zote na vile vile chanjo zile ni salama tuweze kuchanja. Kwa hiyo nikasema lazima nije nilizungumza, na mimi nimefurahi we mwenyewe tayari umevaa barakoa, japo Alhadi Musa anajiamini shehe wangu kwa vile tayari yeye ameshachanja, kwa hiyo hana wasiwasi na barakoa. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa hilo. Lakini la mwisho vile vile niwatakeni kila laheri. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, anategemea sana Dua zenu na sala zenu na maombi yenu. Bila dua na sala serikali haiwezi kutulia. Kwa hiyo utulivu ambao upo na amani ambayo ipo ni nyinyi viongozi wa dini mnatusaidia. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Nategemea kwamba maaskofu wetu mtatuongoza vizuri na mtatufanyia sala. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kristo tumaini letu, mwana-kondoo ameshinda. Asanteni sana.
Asante sana Mstahiki Meya kwa neno hilo. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tunakushukuru sana Mstahiki Meya.